Mashindano ya mbio ya KipKeino ama mashindano ya riadha ya KipKeino Classic ambayo yameratibiwa kuanza ama kufanyika rasmi tarehe 31 mwezi huu katika uga wa Ulinzi. Mashindano hayo, mtazamaji, yalikuwa yameratibiwa haswa kufanyika rasmi katika uga wa Nyayo sababu na baada ya uga huo kutokamilika basi yameweza kuahirishwa na kuelekea katika uga wa Ulinzi Sports Complex. Mashindano hayo yamevutia zaidi ya wanariadha 189 na kati ya wanariadha tajika ambao watakuwa wanashiriki katika mashindano hayo ni bingwa ama mshikilizi wa rekodi ya bara Afrika mbio za mita 100 Ferdinand Omanyala, unazungumzia Mary Moraa, Wiseman Were na baadhi ya wanariadha wa kigeni haswa. Ukizungumzia Joash, katika mashindano haya ya KipKeino Classic mwaka uliopita na mwaka wa 2023 tuliweza kushuhudia wanariadha wa kimataifa, wanariadha tajika wakishiriki mashindano haya. Sasa kuna zile tetesi huenda wakalenga mashindano haya sababu ya kile kiwango cha uga wa Ulinzi Sports Complex, sababu ukilinganisha uga wa Ulinzi na Nyayo pia kuna tofauti kubwa. Hebu tusikize, je, baada ya uga huo ama baada ya mashindano hayo ya Absa KipKeino Classic kuzinduliwa, je, ni kipi ambacho washikadau wanazungumza?
I also want to confirm to Athletics Kenya and Kenyans in general that we have already committed to spend 300 million for this event, which we have already approved. And basically that is also to tell everybody that sporting activities are as serious as any other investment in our country.
We have already approved new rates for cash awards, specifically World Championship and Olympics. We have reviewed from the 750,000 that was being paid for a gold winner. It has gone up to 3 million. Equal.
Have a new crop of athletes that are coming up, and we would like to expose or to bring them on this particular area. And so we confirm that we have already over 200 top athletes that have been said, and those includes the new athletes from Kenya.
The KipKeino Classic is a celebration of our identity. It provides a global stage for athletes. I'm sure we all feel such immense pride when we see the Kenyan flag and the national anthem playing. It's a moment for us to brag, a moment for us to say, look at those Kenyans, look at us shining on the global stage.
Na Duncan Mutua, umesikia hayo ndo maswala ya KipKeino Classic, na hivi sasa kuna hili swala ambalo linajitokeza la Thunder, ambapo tunazungumza kwamba wamepokezwa kichapo.
Walipokezwa kuna jambo ambalo lilitokea.
Kuliendaje?